Je, unafahamu kuwa kukaa kwa muda mrefu mahali pamoja ni hatari kwa afya yako? Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linakadiria kuwa takribani watu milioni 3.2 kila mwaka hufariki dunia kwa sababu ya kukosa kufanya mazoezi. Tatizo hilo sasa linaukumba ulimwengu mzima. Misongamano ya magari, kazi za ofisini, kutazama television, kuperuzi kwenye mitandao ya internet ni baadhi ya mambo ambayo huwafanya watu kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Wanasayansi wanasema kuwa mwili wa mwanadamu uliumbwa kwa sababu ya kutembea ama kusonga, lakini leo mwanadamu hafanyi mazoezi kama zamani. Mwanadamu alitembea kwa muda mrefu, mwanadamu alibeba mizigo, mwanadamu alishiriki mambo mengi bila kutumia mashine na teknolojia. Ujio wa teknolojia na uvumbuzi wa mashine umempunguzia na kumrahisishia mzigo mwanadamu. Kwa upande mwingine, linamweka mwanadamu kwenye hatari. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, robo ya watu wazima ulimwenguni hawafanyi mazoezi. Kile ambacho hawafahamu ni kuwa kutofanya mazoezi au kukaa kwa kipindi kirefu ni kujichimbia kaburi. Inakadiriwa kuwa unapokaa kwa zaidi ya saa 8 kwa siku, unastahili kufanya mazoezi ya dakika 60 ili kufidia muda uliokuwa umeketi. Hadi kufikia sasa hakuna dawa au matibabu ambayo yamethibitishwa kuponya ugonjwa wenyewe. Hata hivyo, mabadiliko ya tabia ya kula pamoja na mazoezi ya mara kwa mara ni dawa mjarabu kwa mujibu wa matibabu. Shirika la Afya Ulimwenguni linapendekeza mazoezi ya dakika 30 kwa watu wazima na saa 1 kwa watoto. Bila hivyo, inachukuliwa kuwa hufanyi mazoezi. Mtindo wa maisha wa kukaa tu unachangia asilimia 30 ya maradhi ya moyo na kati ya asilimia 20 hadi 25 ya saratani ya matiti, kibofu na mapafu. Wataalamu wanasema kuwa iwapo umezoea kushinda kwenye kiti kazini kwa kipindi kirefu, yafuatayo ni mambo ambayo unaweza ukayafanya. Iwapo unashuka kwenye basi, hakikisha unashuka umbali na ofisi ili upate nafasi ya kutembea. Badala ya kutumia lifti, hakikisha unatumia vidato. Simama kwa dakika 1 kila baada ya saa 1 ama dakika 5 hadi 10 kwa kila dakika 90. Tembea zaidi ya kuketi kwa muda mrefu. Hayo yote yatakuondolea hatari ya wewe kusumbuliwa na matatizo ya kimwili.